Mtazamaji wa Global TV, tupo hapa maeneo ya Mlandizi. Siku za hivi karibuni kuna tukio ambalo limetokea la mganga wa kienyeji kutuhumiwa kumuua mteja wake. Sasa tumefika eneo ambalo tukio limetokea na tumekuja hapa kuzungumza na ndugu. Unaitwa nani?
Salma Yola Mnyambwila,
Ni nani wa marehemu?
mdogo wangu. Mimi nilipata taarifa nikiwa Mbeya kama umeongea na mdogo wako siku mbili hizi, nikasema yeye niliongea naye tarehe 16 mwezi wa 8. Nikaambiwa kama kule Mlandizi wanamtafuta haonekani, wanampigia simu hapatikani. Nikajaribu kumpigia simu akawa hapatikani kweli. Nikaongea na mwanangu ambaye yuko Dar es Salaam, akasema kuna line ambayo nilipewa ya Tigo, jaribu hii. Nilivyorushiwa nikampigia akapokea kijana ambaye simjui. Akasema, nikamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi ni jamaa yake ni Juma. Uko wapi? Akasema niko Mlandizi. Kwa Mlandizi mwenye laini yuko wapi? Akasema ameniachia mimi, yeye kaenda mjini kutafuta mteja wa kumuuzia eneo. Ikawa sasa na nikamwambia mbona nampigia hapatikani? Akasema huyu ni mtu naona kapoteza simu au kaibiwa, ndio maana. Basi namna kila tunapopiga simu hapatikani, kila tunapopiga simu hapatikani. Kwa mara ya mwisho nikapigiwa simu, bwana huyu mtu nimeshamkamata, nimeshamkamata, yuko kituoni, tuna wasiwasi naye. Yaani nakabidi na mimi zoezi hilo nilifanya la kuja huku. Nikafika tarehe 1 mwezi wa 9. Nikaenda polisi kule nikahojiwa, nikajieleza vile ninavyojieleza hivi. Kwa hiyo akasema bwana, tunakupa namba zetu na wewe tunachukua namba yako, tupeane taarifa, ukisikia tukio lolote utatufahamisha. Tarehe 3 mimi nikaa nimeenda Dar es Salaam, nikapigiwa simu, mambo ya kuhangaika tena, mara kwa Mwamposo na nilikuwa nimeenda huko. Sasa nilipopigiwa simu naambiwa bwana, fanya haraka, maaskari wameenda kule kwa Juma. Kabidi nikaa nimeondoka, nimepanda gari Mbezi pale. Nafika hapa nakuta maaskari wamejaa na watu raia.
Umesema kwa Juma, marehemu ndio jina lake hilo? Juma nani?
Yola Mnyambwila.
Eh?
Nilipofika nimekuta maaskari na raia wamejaa kweli pale, tayari nikawa nimeshajua kinachoendelea. Na kweli nilipofika nikapokelewa na watu wakawa wamenishika, na hapa ndo kulikuwa kuna watu wanatoa mwili, wanapekua, yani wanatoa mchanga. Wakadai kama maskari wameshamuona yule mtu, wakapikia wakasema, jamani, wananchi, mwili tumeuona, kwa hiyo kesho wanakuja maskari wa mkoa na mganga mkuu, zoezi la mazishi yatakuwa kesho. Ndio
Umesema ulipigiwa simu ukiwa Mbeya. Nani aliyekupigia simu?
mamangu mdogo, mke wa babangu mdogo,
Yeye anaishi wapi?
yeye yuko Mbeya,
Na yeye alipata taarifa kutoka kwa nani?
kwa familia ambao wako hapa Mlandizi hii, hao walimpigia yule kule kusema Juma huko hayupo, hatujamuona. Je, una taarifa naye? Akasema hapana. Basi ongea na dada yake, labda yeye akishaongea naye siku mbili hizi, maana tunampigia simu hapatikani. Ndio nilipopata taarifa hii, nikasema mimi tarehe 16 nishaongea naye, akasema kule hapatikani, haonekani, na sio kawaida kuondoka bila kuaga, lakini hakumuaga. Sasa huyu aliyekuwa ni ambaye alikuwa naishi naye hapa, yeye kama mganga wa kienyeji alidai kama huyu mtu ameenda kutafuta hela. Sasa kwangu mimi alisema ameenda kutafuta mtu wa kuuza kiwanja. Kwa wengine anawaambia kaenda kutafuta hela ili anilipe mimi na MTB.
Kwa hiyo huyo mganga wa kienyeji nyinyi mnamjua?
Simjui.
Sasa ni nani ambaye aliwaambia kwamba yeye yule ni mganga? Yaani hapa ni mganga.
Kwa sababu hata huyo mdogo wangu alinipigia simu tulivyokuwa tunaongea naye, tumeongea mambo mengine, akasema dada, mimi kuna mtu ananitibia macho. Anakutibia macho eh? Nikamwambia mdogo wangu, angalia mambo ya waganga, watakulia hela bure. Alafu unavyosema unaenda kuuza, unataka uuze eneo, elewa wazi utauza kwa tatizo kidogo, utauza, elewa wazi huyo mganga anakulia hela tu, unaona. Akasema mbona hospitali mimi nishahangaika sana, nimetibiwa mimi Naona hamna, nitaka nijaribu upande wa pili. Nikasema lakini angalia hao waganga watakuwa nakulia hela. Na nilivyoongea na yule aliyekuwa anakaa hapa kwa ajili ya matibabu, nikasema yeye anadai kama anatafuta hela ya mganga wa kienyeji. Huyo mganga anamlia hela bure, hakuna matibabu yoyote, anaongopa. Sasa yule akawa anasema ni kweli, na wakati yeye ndio yeye mwenyewe mganga.
Na pengine labda mdogo wako ni muda gani ambao ameugua hayo macho?
Yaani anaweza kaa na miaka kama 5 hivi au 6.
Lakini kabla hapo alikuwa mzima.
Alikuwa mzima.
Alijaliwa kuwa na familia
Hapana. Yaani makazi yake sana alikuwa Ubungo, Ubungo Matapa. Ndo ameishi kwa muda mrefu sana, na kazi yake pale ilikuwa ya ulinzi. Ameishi miaka mingi sana pale Ubungo Matapa. Alafu na biashara zake ndogo ndogo.
kwa mpaka
Sasa pale katika uvunjaji wa barabara, upanuaji wa barabara, ina maana wenye majengo wale waliokuwa wanawalindia ndio waliovunjiwa. Kwa hiyo yeye akawa hana kazi nyingine. Lakini kwa maisha ya pale akaendelea kuishi na kufuga fuga kuku na biashara ndogo ndogo. Lakini ilivyoshindikana, alikuwa ameshapata maeneo haya, akaamua kuja kujenga. Maisha yake alivyoanza. Lakini tangu amehamia hapa kwenye kibanda chake hana miezi 5. Tulivyoambiwa kama kesho anakuja mganga mkuu na maaskari wa mkoa, kweli tulisubiri, maana pale walivyosema kesho wanakuja wengine, na maana walibaki pale maaskari watatu, wengine wakawa wameondoka. Wale tulilala nao asubuhi wakawa wameondoka, wamekuja maaskari wengine kwa ajili ya ulinzi wa hapa walipokuwa wamemfukia. Kwa hiyo kwa mchana mida kama hiyo walikuwa wameshafika, zoezi likaanza kupimwa, kufanya nini na kuangalia sehemu alizojeruhiwa, taratibu zote na za kuhojiwa, mpaka akasema huyu mtu tunahitaji tusimzike mbali na maeneo hayo kutokana na hali, sababu amekaa kama siku 18. Basi ikabidi wakawa wamechimba pale ndo alipozikwa.
Na pengine ulifanikiwa kipindi wanafanya lile zoezi la ufukuaji, ulifanikiwa kuwepo eneo la tukio hapo?
Nilikuwepo.
Alifukiwa na kitu gani kingine ambacho labda mnaweza mkahisi labda yule mtu ambaye alimwekea labda kama ni kitu labda kama
Alimfunika na shuka la Kimasai aina nyekundu na ubuluu kidogo.
Ili nifikia mimi nikiwa nipo Mbeya Mbarali. Hivyo baada ya kusikia na mimi nilipata mshtuko mkubwa sana kuona kuwa taarifa za kaka yetu tunayoambiwa kuwa amepotea, tupo katika mazingira hao watu wapo katika mazingira ya kumtafuta na kupeleleza, labda anaweza kaa yupo wapi, lakini ndivyo tunavyokuja kupata taarifa ya kuwa ndugu yetu kuna jambo lililofanyika la mauaji ambalo amefanyiwa yeye.
Na pengine taarifa za kupotea ulizipata kwamba kaka yako amepotea kwa kipindi kipi, yani kwa muda gani?
Sasa ni wiki mbili hii leo ni Jumamosi, ni wiki la pili rasmi. Mimi nilikuwa ni wiki la pili, kwa sababu wiki hilo lingine inasemekana dada yangu alikuwa na taarifa nayo iliyokuwa ndugu huko amepotea, lakini hakuchukulia kama amepotea kwa yani maanani kuwa huyu mtu amepotea labda katika mazingira mengine ya hatari hatari ya jinsi hii. Lakini mimi rasmi ni wiki mbili mpaka hii leo.
Pole sana.
Asante.
Na katika familia mlibarikiwa kuwa watoto wangapi?
Tulibarikiwa kuwa watoto yani kwa ujumla, kwa sababu mimi hapa huyu tulizaliwa kwa upande wa baba, mama zetu tofauti, lakini kama ni jumla ya watoto tulikuwa watoto 10.
Poleni.
Asante.
Huyu marehemu nimeanza kumjua toka mwaka 2023. Tunayo angekaa kwa jirani kwa mdogo wake, kaa hapo mpaka akaenda kakaa kwa mama yake mkubwa. Alitoka kule akaanza kuja kujenga kwa nyumba yake hapa. Toka afike hapo kwa nyumba yake kuna miezi kama mitano, minne, mitano au minne. Mpaka siku ya tukio lilipofanyika wote tulipata kushangaa tu, kwa sababu sio kawaida ya marehemu kuondoka bila kuaga kwa jirani aina.
Na nyinyi pengine mlishtukia kama huyu mtu hajaonekana zimepita kama siku ngapi?
Tukaanza kushtuka sisi wengine, sisi kama siku tatu hatukumuona kabisa. Ndio tukaanza kushtuka na kumuona mgeni wa ajabu ajabu yupo hapo, kuanza kushangaa, jamani, mbona pale kwa baba kuna mgeni?
Sura hii inaonekana kama huyu mtu sio, anaweza kakaa mwizi mwizi vibaka vibaka hapa mtaani, hatuwataki, watatuibia mali zetu. Jambo atavyoonekana kama brother amwambie, kumbe mwenzetu kishafanya tukio tofauti. Nakuja kumuuliza anasema yeye kaenda Kigamboni mwenyewe.
Na huyo yani huyo mtu ambaye alikuwa naye unayesema huyo, hamkuwahi kumuona, labda hakuwahi kuwatambulisha kama ni mtu anayewatibia, anayemtibia?
Kuna baadhi wa watu marehemu alishawaambia kuna mtu mganga anamtibia macho. Lakini kuna baadhi wengine ndio tulikuwa tujui na tulikuja tukumuona tayari kishalifanya ile tukio. Anachoma mkaa pembeni ya kaburi shimo alimchimbia mwenzie.
Shauriwa na mama yao, hebu nendeni tena kwa mwenyekiti wa kitongoji awape barua mwelekee polisi mkachukua RB ili aje kukamatwa huyo mhusika alobakia hapo kwenye nyumba ya huo kaka. Kwa hiyo bahati nzuri Mungu akajalia, wakaenda wakachukua RB, wakaja wakamkamata siku ya Ijumaa pale. Wakamkamata wakampeleka kituoni, basi ile kazi wakaachiwa maaskari. Kwa hiyo mpaka siku ya Alhamisi tena tukapewa tangazo, wananchi wote kusanyikeni pale kwa Juma huyu ambaye marehemu sasa. Kwa hiyo wananchi wote tukakusanyika pale ili maaskari wanakuja kukagua. Kwa hiyo Mungu akajalia tukakusanyika pale. Kweli punde sipunde maaskari wakaja pale na yule mtuhumiwa wakaende. Mida nilofika mimi pale nikamkuta mtuhumiwa na maaskari wapo pembeni. Mimi nikaingia pale nikakuta wananchi wameshaanza kufukua ile sehemu ya tukio. Kwa bahati mbaya kidogo wamefukua wakachemka kidogo, wakawa hawajaona. Punde sipunde askari akatoka kule mpelelezi na kwa yule nini alofanya tukio, akaja pale akaambia chimbeni hapa. Kuchimba, wakachimba makoleo kama mangapi tu, mara shati likaonekana. Kuonekana shati, mara yeye mwili. Baada ya hapo askari wakasema jamani, tumeshashuhudia, kwa hiyo hapa tunachofanyika hapa tuache kila kitu. Tuache, tunafunika hivi, tunafunika kama bati tu la templari ili kesho waje madaktari na uongozi mkuu ili tuje kufanya nini? Kufanya uchunguzi zaidi. Basi wale wakaondoka, na ila tu akatusisitiza, nyinyi wananchi kaeni hapa, tunaacha na jeshi la polisi hapa, mtashirikiana nao mpaka asubuhi, sisi tutakuja. Kweli tukalala pale mpaka asubuhi. Maskari walikuja mida kama saa 6 na baada walipokuja wakaja pale wakawaita familia, wakaongea nao, waoji wakawaoji. Baada hapo wakawauliza, je, endapo mwili labda utakuwa umeharibika, mpo tayari tuzike hapa au inakuwaje? Akasema sawa, sisi tupo tayari, mwili kama umeharibika tutazika. Kwa hiyo wakakubaliana nao. Baada ya hapo zoezi likaanza la kufukua tena ule mwili vizuri. Kwa hiyo wakauchimbua ule mwili vizuri, wakamtoa. Kwa kweli aliharibika ndugu yetu, alikuwa ipo ovyo ovyo sana. Baada ya hapo madaktari wakasafisha safisha, wakachukua vipimo vyake na baadhi ya vitu mule ndani, wakatuambia wananchi msiguse hata kidogo. Kwa hiyo wakachukua, kulikuwa na maturubai turubai, kulikuwa na mashuka nini, hadi vigoda wakatia kwenye maroba, wakaondoka nayo kwenye uchunguzi zaidi. Baada ya hapo basi wakatupa shukurani, wao wakaondoka, na sisi tulivyomstiri yule ndugu yetu tukaondoka.
Wewe umemfahamu Juma kwa kipindi gani?
Mimi Juma namfahamu muda mimi maana huko nimefika kwa 2006. Nilipofika 2006 nikaambiwa ile shamba la Juma. Juma yenyewe bado nikawa sijamfahamu. Baada ya hapo kama mwaka huu, kama mwaka wa tatu, yule bwana ndo akawa amefika. Kwa hiyo nikawa namfahamu kwamba ile eneo langu, basi akawa analima lima, mara anaondoka Mbeya, analima anaondoka Mbeya. Baada ya hapo akaamua bora je kuishi zaidi pale. Akajenga kijichumba chake kimoja akakaa.
Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Ni mtu wa makamo tu, alikuwa na miaka kama 58.
Yaani mlikuwa mnaishi naye katika mazingira?
Kwa kweli kaka Juma alikuwa ni mtaratibu, ni mtu mwenye hekima na alikuwa ni mpenzi wa watoto. Yaani katuvurugiaje watoto wetu? Maana watoto walikuwa nampenda zaidi. Juma atavopita anawapa zawadi watoto hivyo, anacheza naye, yani anakimbizana nao. Na asubuhi kawaida yake kila asubuhi lazima apite kwa jirani. Mmeamkaje hapo jamani? Hivi na hivi kila siku. Kwa hiyo ndio maana hata safari zake akitaka kwenda Dar kulikuwa na watu maalum, mmoja wapo kama Biaina, anaenda pale anawaaga, anaenda juu kule kwa hawa ndugu zake kwanza kina Adula, kina Fikiri atawaaga, mimi naenda Dar es Salaam, sawa. Anaenda juu pale kuna mtu anaitwa Mama Jaki, anamuaga, bwana mimi Naenda mjini dada, haya, huyo anaondoka zake Dar es Salaam. Na akirudi lazima afike pale. Jamani, ndo narudi saa hizi. Haya, siku nyingine kipindi anachorudi anaweza akapita hata pale kwangu. Dada, nilienda mjini, wewe ndo narudi saa hizi. Haya, huyo ananiita. Ni mtu yani hana ukorofi wowote, hana na hana tabia chafu.
Na pengine huyo ambaye mlisema ambaye alikuwa hapo, huyo mganga, wewe ulifanikiwa kumuona kabla ya hapo, yani akiwa na Juma?
Kwa kweli huyo sijawahi kufanikiwa. Yaani sijawahi kufanikiwa. Laiti tungekuwa tumeanza kumuona, kwa sababu mimi hata enzi ya ubalozi wangu huwa nilikuwa sipendi kukaribisha mtu. Umeona? Na vile vile kwa sababu kulitokeaga tukio zamani sana la tukio kama hilo, mwenyekiti, mabalozi wetu tukastopishwa kupokea watu ovyo bila taarifa. Kwa hiyo endapo tungekuwa tumegundua mapema kama huyu anakaa mtu fulani na mwenyewe alikuwa ni dhaifu wa macho, macho yake alikuwa anamsumbua. Sasa yeye nasikia alikuwa anajiita yeye ni mganga, kaja kumwagua Juma. Kwa sisi hatujui. Kwa tumekuja tu kushtukia hivyo Juma kapotea, kapotea, matokeo yake ndio hivyo.
Poleni sana.
Tumeshapoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.